CIA ilivyomtumia mwanamuziki Armstrong kumuua Patrice Lumumba Kongo. Sehemu ya tatu. Mnamo Mei 1956, Louis Armstrong alitembelea mji wa Accra, Ghana, wakati huo ikiwa koloni la Uingereza. Mnamo Oktoba 1960 alifuta ziara zake zilizopangwa aende Umoja wa Kisovieti ili kuzuru Afrika. Akishirikiana na bendi yake ya All Stars alizuru nchi za Zaire, DRC, baadaye akarudi Ghana, kisha Nigeria, Kenya na Uganda, na mnamo 1961 alizuru Sierra Leone na Guinea Conakry. In short, huyu ndio Louis Daniel Armstrong, mwanamuziki ambaye aliwika miaka 50 na 60. Hebu sasa tuangalie vitu viwili: historia ya mauaji ya Patrice Lumumba, kisha tuangalie connection ya Armstrong, CIA, rais wa Marekani pamoja na Uingereza na Ubelgiji zilivyoshiriki mauaji yake. Zaidi ya miaka 60 sasa imepita tangu alipouawa kijana mdogo mrefu mwembamba, miaka 36, mzalendo wa kweli na baba wa watoto wanne, aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa Zaire, sasa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Patrice Emery Lumumba. Mauaji haya yaliyogubikwa na utata mwingi. Kabla sijaendelea, ni kurudishe nyuma. Mnamo Alhamisi ya Juni 30 mwaka 1960, Kongo ilijipatia uhuru kutoka kwa Ubelgiji. Kijana Patrice Lumumba akiwa na miaka 35 akawa kiongozi wa jamhuri hii mpya. Lakini hali ya amani na utulivu nchini humo ilikuja kutoweka muda mfupi baadaye. Kikosi cha waasi kikazua vurugu kiasi kwamba mpaka Ubelgiji ilipeleka jeshi lake kulinda raia wake. Siku chache baadaye, Julai 11, 1960, jimbo la Katanga lililokuwa likiongozwa na Moise Kapenda Tshombe likajitenga. Umoja wa Mataifa ukaingilia kati kwa kutuma jeshi la kulinda amani. Siku ya Jumanne ya Januari 17, 1961, miezi 6 tu baada ya uhuru wa DR Congo, Patrice Lumumba aliuawa katika jimbo la Katanga. Februari 13, maofisa wa jimbo la Katanga wakatangaza kifo cha Lumumba, lakini hakuna aliyewaamini. Hata wao hawakuziamini taarifa walizotoa. Lawama zikaanza kumiminika kutoka pande zote za dunia. Urusi iliwashutumu mabeberu na kuitaka Marekani iondoe watu wake Kongo, lakini pia ikamtaka aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dag Hammarskjöld kujiuzulu kwa sababu alionekana kuwa kibaraka wa wakoloni. Ilikuwa simanzi jijini Moscow nchini Urusi. Watu waliandamana baada ya kupata taarifa za kuuawa kwa Lumumba. Katika jiji la Beijing, China, kulifanyika maandamano makubwa ya watu waliokadiriwa kuwa zaidi ya 100,000. Katika nchi mbalimbali raia walivamia balozi za Ubelgiji na kufanya uharibifu. Ndani ya mwaka mmoja tangu kuuawa kwa Lumumba, Umoja wa Mataifa ulifanya uchunguzi na baadaye ikabainika kuwa hata shirika la kijasusi la Marekani lilishiriki katika njama za kumuua Lumumba. Katika ukurasa wa 198 wa kitabu The African Liberation Struggle Reflections cha Godfrey Mwakikagile, kinasema jasusi wa Marekani aliyeitwa Stephen Andrew Lucas, ambaye alikuja Tanzania na kufundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa Kongo akifanya kazi chini ya mkuu wa CIA Larry Devlin wakati Lumumba alipokamatwa na kuuawa. Mwingine aliyekuwa Kongo na baadaye akaenda Zanzibar ni Frank Kaluch. Siku ya mauaji Lumumba alikuwa na wengine wawili waliokamatwa na kuuawa pamoja naye. Joseph Okito alikuwa naibu spika wa bunge la Kongo na Maurice Mpolo alikuwa waziri wa vijana na michezo. Watatu hao walisafirishwa kwa ndege kutoka Kinshasa hadi mji mkuu wa Kalonji wa Bakwanga, sasa unaitwa Mbuji Mai. Wakiwa kwenye ndege aina ya DC-3, wote watatu waliteswa kikatili na walinzi wa Kongo. Ndege ilipowasili anga la Bakwanga, rubani hakuweza kutua kwa sababu uwanjani hapo kulikuwa kumetapakaa matanki ya ujazo wa galoni 55. Rubani aliamua kwenda kutua uwanja wa Elizabethville, Sasa ni Lubumbashi, na ndege ilipotua, Patrice Lumumba alikuwa anakaribia kuzirai kutokana na maumivu. Ndani ya ndege walikuwa wakiteswa mbele ya kamishna wa ulinzi wa Kongo Ferdinand Kazadi na kamishna wa mambo ya ndani wa Kongo Jonas Mukamba. Walipofikishwa Lubumbashi, walipelekwa kwenye nyumba jirani ya uwanja wa ndege wa Luano na kuendelea kuteswa. Patrice Lumumba alipigwa mpaka uso wake uliharibiwa kiasi cha kutotambulika kutokana na vipigo na nguo zake zikawa zimetapakaa damu. Alisimamishwa kwenye kichuguu kikubwa huku akimulikwa na taa za magari kwa amri ya Moise Tshombe, rais wa jimbo la Katanga, ambaye naye alikuwa akipokea maelekezo kutoka Brussels. Lumumba aliteswa. Kikosi cha mauaji kilimtoa Lumumba katika nyumba alimokuwa akiteswa na kumsafirisha kwa mwendo wa dakika 45 hadi Katanga. Hapo aliuawa na kikosi cha mauaji kwa kupigwa risasi kwa amri ya kapteni wa Ubelgiji Julien Gart. Aliyemfyatulia risasi ni askari wa Ubelgiji Kanali Carlos Hogie. Mwingine aliyeshiriki kuwafyatulia risasi na kuwaua Okito na Mpolo ni Kapteni Julien Gart. Kupoteza ushahidi baada ya kuuawa kwa risasi, miili ya watatu hao ilizikwa eneo walilouawa kwa hofu kwamba kaburi la Lumumba lingegundulika na baadaye lingeweza kugeuzwa kuwa eneo la heshima. Wabelgiji na vibaraka wao waliamua kupoteza ushahidi ili mwili wake usionekane. Siku ya Jumatano Januari 18, ikiwa ni siku moja baada ya mauaji hayo, miili ya kina Lumumba ilifukuliwa na kupelekwa ndani zaidi msituni na kuzikwa upya karibu na mpaka wa Rhodesia, Zimbabwe na Kongo. Usiku wa Jumapili ya Januari 22, ndugu wawili wa Ubelgiji, kamishna wa polisi wa Ubelgiji Gerard Soti na ndugu yake walikwenda tena kufukua miili ya Lumumba, Okito na Mpolo. Safari hii walikuwa na shoka na misumeno, wakaikatakata miili yao ikawa vipande vipande, kisha wakayeyusha kwa tindikali iliyokuwa imejaa kwenye pipa la petroli la lita 200. Soete akachukua koleo akang'oa meno mawili ya Lumumba kwa ajili ya ukumbusho, yakapelekwa huko Ubelgiji. Baada ya kupata stori hiyo jinsi alivyouawa, hebu tuangalie chanzo mpaka kuuawa kwake. Itaendelea sehemu ya 4. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.